Sijajua nikatilie sumu mtu akufe, sijajua nikamshtaki, sijajua nifanye nini guys. Wacheni niwaambie kitu kimoja. Mimi sikukuwa na tarajia kwamba nikuje Kenya na nirudi within 2 weeks. Matarajio yangu ilikuwa ni kukuja Kenya na ni settle kama vile wengine walisettle. Lakini nimekaa Gulf for good 4 years. Good 4 years guys. Watu wengi wanajiuliza kwa nini Matilda alienda Kenya na hakuwahi kujionyesha. Mimi kile kilichonipata, ingelikuwa sio familia yangu kunifariji guys, ningelikuwa nimekunywa sumu kitambo na nikafariki. Lakini Mungu ni mwema. Mungu ni mwema guys. Mungu ni mwema. Mungu ni muweza. Nimewaambia kwamba kuishi na watu vizuri inasaidia. Wakati nilipokuwa kwa huyu bosi wangu, I mean huyu mwenye saa hii nimerudi kwake, aliniuliza utarudi? Kwa vile nilikuwa nimekaa hiyo miaka yote, nikamwambia boss, mimi sitaweza kurudi. Akaniambia, are you sure Matilda, unaenda na utarudi? Nikamwambia sitarudi. Kila mtu huwa amejipanga, kila mtu huwa anajua amejipanga guys, na kila mtu tamanio lake si kuishi miaka yote akifanyia Waarabu. Mnanielewa vizuri? Kila mtu si kuishi miaka yote akiwa anafanyia Waarabu kazi. Kila mtu anatamani ajipange naenda akaishi na familia yake. Lakini we kile mimi nilichoenda kukiona guys, Mungu ndo anajua basi. Wakati nilipofika Kenya, nilikuwa natuma pesa guys. Mimi nilikuwa ninatuma pesa ninunuliwe plot. Place inaitwa Watamu. Kwa wale wanajua Malindi vizuri ama Kilifi vizuri, hiyo place mnaijua. Watamu guys. Hiyo place niliambiwa kununua ni 500,000 na nikaambiwa iko na mpaka title deed. Chenye nilifanya, nilichukua pesa zangu nikatuma guys, nikisema ninanunuliwa plot, but you know what, nikaambiwa plot imenunuliwa, kila kitu kiko sawa, mpaka nitume pesa za kujenga. Nikaanza kutuma pesa guys, nikawa ninatumiwa picha ya nyumba, kumbe kitu yenye sikuwahi kujua, hiyo nyumba niliyokuwa natumiwa haikukuwa yangu, ilikuwa ya neighbor mwenye alikuwa anajenga. Haikukuwa yangu guys. Nilikuwa napigiwa picha hiyo nyumba, napigiwa picha mawe zimemwagwa, naambiwa Matilda, kila kitu kiko sawa. Kumbe alikuwa anaenda kwa jirani, kwa huyo jirani kukimwagwa mchanga, kukimwagwa mawe, ananipigia picha, ananiambia kunahitajika pesa fulani, na mimi natuma tu guys, natuma pesa na sina habari. Nilipofikisha 3 years and a half nikaambiwa nyumba imekamilika guys, nikaonyeshwa kila kitu, nyumba imekamilika. Nikasema hii nusu mwaka yenye imebaki ambayo ni 6 months, wacha nifanye nini? Niweke hizi pesa zenye nitakuwa niko nazo ili ziweze kwenda kunisaidia.
Nikatoka huku guys, nikatoka huku last month, nikasafiri vizuri. Wakati bosi aliponiuliza utarudi, nikamwambia mimi sitorudi, sitorudi, sitorudi. Akaniambia Matilda, in case unataka kurudi, you are welcome. Sasa sijui nieleze vipi guys. Nikakatiwa ticket, nikaenda vizuri, nikafika Kenya. Nashukuru Mungu, huyu mzee alikuwa amenilipia mpaka nikapumzike, kwa sababu nilimwambia mimi naishi mbali, mi siishi Nairobi, ninaishi Malindi. Akaniambia nitakukatia ndege ufike Nairobi, uchukue ingine uende Mombasa ukapumzike, hata kama ni 3 days, alafu ndo uanze safari yako. Kaambia sawa guys, nikaenda nikapumzika. Sikusema hata nimefika Kenya. Nilimpigia simu bradhangu nikiwa already niko Malindi. Nikamwambia nataka tukutane Watamu, mimi niko hapa, inaitwa aje hii, sijui ni Homa Bay. Nikaenda nikakaa hapo. Ukitoka Gede huko kwenye kunauzwa nguo, kuna ile mti ya matunda inaitwanga mkungu, kwa wale wenye wanajua hiyo kitu. Nikaenda nikamwambia nimefika hapa, nataka ukuje unipeleke kwa hiyo nyumba niende nikaione. Simu ikazimwa tayari. Simu ilipozimwa nikapigia simu my big sister, sister yangu mkubwa, nikamwambia Brian amezima simu, pengine ako na shida. Sister yangu kumpigia simu hakushika, mnanielewa? Alimpigia na namba nyingine, kwa sababu brother yangu anakuanga na simu mbili, kupiga kwa ile line nyingine yenye mimi hata sijui, hakushika. Akaniambia Riziki, Brian hajashika simu. Nikamwambia basi mimi niko hapa kwenye barabara namsubiri yeye. Zangu akanambia we kuja nyumbani kwanza. Akanambia we kuja nyumbani halafu tutamtafuta tuende na wewe. Kufika nyumbani hivi nilimpata sistangu kama analia. Kamuuliza sistangu kwanza, nilimuuliza je, watoto wangu wako sawa? Akaniambia hapana, kila kitu kiko sawa. Guys, nikalala namsubiri bradhangu, hakukuja hiyo siku mzima, hakukuja. Sasa nikaanza kuulizia hiyo picha za hizo nyumba, nikarudi tena Watamu, nikaanza kuulizia picha za hizo nyumba. You know what, hiyo nyumba ilikuwa ni ya mwanamke mwenye ako Italy, ako na bwana kizungu, anajenga ya kwake. Kufika hapo nikaambiwa hii nyumba hata si ya kwako, hii nyumba ni ya mwanamke fulani mwenye ako Italy, anajenga yake ya kupangisha. Guys, nime waste pesa ya 3 years and a half, yote imeenda hivyo. Oh my God. Sijui nikamroge akufe, sijui nichukue pesa yenye nilishindwa, sijui nichukue hiyo pesa yenye nilikuwa niko nayo kidogo nikamtie wazimu akufe, sijui niende nikamshtaki, ni bradhangu, sijui nikamfanyie nini. Nilichukua simu nikampigia huyu mzee, nikamwambia baba, ile nyumba yenye nilikuwa nakuonyesha najengewa na kakangu haikukuwa yangu, walinidanganya na hiyo nyumba ni ya jirani.
Hiyo pesa ililiwa yote. Huyu mzee aliniambia, Matilda, mafi mushkila, chenye nitakufanyia nitakukatia ticket na urudi, na ukirudi takuongezea mshahara. Aliniuliza hakuna vile unaweza ukawashtaki, nikaambia ni my only brother, brother yangu ni yeye tu peke yake, siwezi nikaenda nikamfunga kwa sababu ya pesa, nitatafuta zingine. Guys, usiwahi amini mtu yoyote na pesa zako. Munasemanga kwamba eti kila mwenye ameenda Kenya amerudi ameonga wanaume. Guys, wengine wetu hatujaonga wanaume, hatujaonga wanaume guys, ni kudhulumiwa, tumedhulumiwa. Unasema mimi siwezi mpatia pesa mwanaume, ninampatia familia yangu, familia yangu, ndugu yangu mwenyewe tenye tulitoka mwili mamangu kwa uchi mmoja wa mama, alikula pesa zangu zote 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 zote, nimerudi nothing. Yani sijui nilie, sijui nicheke, nilikuwa sijui nipige nduru, nilikuwa sijui nifanye nini. We, it's not easy guys, sio rahisi, but Mungu atanipigania. Nilimwambia umekula hujanikata mikono, but there is God in heaven. Mungu atakulipa kaka, mi nimekusamehe, nimekusamehe, lakini utalipwa na Mungu. Huku kuhangaika kote kwenye nimehangaika for good 4 years, umenipeleka hasara hivyo. Mungu wa mbinguni atanilipia. Mungu wa mbinguni atanilipia.